Voilà, bonjour, bonsoir peuple congolais, bonsoir bandeko. Ya, toye kopesa na kuya kupana information ya semaine muzima. Information ya semaine muzima tutakuwa short short, yote mshayua, mais tunakia kuconfirmer kufatana na batu na vraiment. Kwanza mtaniexcuser batu benye balituma maaudio za mingi sana sana, vraiment nilipata maaudio, munataka mkuwe na certitude et voilà, leo nakia na certitude ya yote yenye iko Mkongo. Tuanzie kwa ministre Christian Mwando Nsimba, l'argenté de Katanga, vice Bosembe Christian na parlement. Mulisikia boyokaki makambo oyo elekaki, mulisikia mabiote gisi bilipitikana kwa assemblée kufatana na ile loi ya sensa, c'est-à-dire musiongelee tena juu ya président Joseph Kabila, musiongelee tena juu ya PPRD. Alors ba député ya Ensemble pour la République balikuwa munani, balikuwa mparlema, balimufundisha bwana Christian Bosembe, bakamurenvoyer, bakamurudisha tena aende ku masomo. Balimsomea maarticles zote na bakamuonyesha il ne faut pas unani unakuwa sa vile uko na ima droit kungambo ya presse. Donc combat ilikuwa mule mu parlement. Christian Mwando Nsimba, l'argenté de Katanga, en tout cas baligagner. Bosembe, je pense next week il faut arudilie ku masomo kwenda tena kujifunza loi, surtout juu ya constitution. Ile ni ya kwanza. Ya pili, President Felix leo iko Kolwezi, mambo inapitikana Kolwezi. Yeyote mwenye alifika pale Kolwezi, batu benye balikuwa kule kumwaccueillir bote balikuwa napewa 20,000 francs, 20,000 francs congolais. Ya ajabu zaidi, President Felix alidésarmer Bakatangais bote, alidésarmer basoda Bakatangais bote, akadésarmer basoda Bakongolais bote, sauf akaacha Baluba tu, na akakuya na équipe ingine ya Baluba ku niveau ya Kolwezi. Information vraie, en tout cas muvérifier, mutakuta vile basoda katangais bote walikuwa désarmé, basoda congolais bote walikuwa désarmé, sauf basoda Baluba ndio balikuwa na mabunduki, na benye alikia nabo kutoka Kinshasa ndo balimpanulia. Batu yote biko freeze, baliona que vraiment haiko tena république, inakuwa déjà ya tribu. Donc c'est un peu ça. Bamingi biko banauliza juu ya AFC M23 bar Twirwaneho. Hii information ndaisema kumwisho parce que iko mrefu. Hii information siyaiconfirmer, lakini nilipenda nibapatie hayo. Et d'ailleurs nitalomba ku batu ya UDPS, bo biko banaongea ongea tu, biko banatiatia makelele, benzabo biko banajiorganiser. Huyu mnasikiaka General Fantôme, je pense mnasikiaka hiyo jina General Fantôme, General Fantôme, kama Mkonzi ya Banzoi, something like that, Mkonzi ya Banzoi. Huyu garçon je pense anakuwaga ni Lubumbashi, mais selon ma source zangu anajiadhérer mu AFC bar mu AFC M23 bar Twirwaneho. Hii information muikamate na réserve, naipata sai sai magharibi avant ningie mu studio, siyapiga Goma ni confirme, mais nilipenda niipane avec réserve. Peut-être kesho sa ndauliza Goma ndo watanipatia vérité yote, lakini nayua vile parce que mwenye alinipatia information ni mtu mwenye iko crédible, hawezi kunidanganya pana. Donc Fantôme, General Fantôme iko Mugoma na AFC. Alors na profite kuambia batu ya UDPS, Hii makelele biko ma distraction, habayue siasa kwenye iko naenda, habayue president wabo anafika ku niveau gani. Na ningeliomba ku batu benye biko na ma video ya batu ya UDPS, surtout Force du Progrès yenye biko banapiga batu. Nasikia maaudio za mingi zinakuwa nasema President Makisi utusemeleleye juu ya mambo ya Force du Progrès, biko banaponda batu migulu. Alors shi hatutafanya audio benye biko na ile mavideo maprove kweli ke biko banapiga batu mamarteau, banavunja batu manani mamarteau na yani ile marteau ya 5 kilo iko na biko banaponda mo batu migulu. Mavideo mtutumie hayo, shie tutafika kwenye tutafika gisi tulimaîtriser General John Tshibangu, ndo gisi tutamaîtriser ile Force de Progrès. Huenda baiweke sa vile ni ba Al-Qaida, baiweke mu liste ya ba terroriste mu Afrique du Sud. Hapa kwa Amerika kuko maorganisation za mingi, tutatembea tutaonyesha mapreuve ya bile vyote bitaaffecter kule ku Kongo. Kwa kifupi, mnayua numéro yangu, mnayua mwenye mnaweza pitia pour que kwa kupata ile mavideo mwenye kuna ile mavideo, s'il vous plaît. Nasema hapana kila video, video tu yenye muko mu mataki na mna make sure, hapana mavideo za ma Burkina Faso za wapi, no, video zetu za Congo biko banasema Lingala ndani, mtu akipigiwa kwa nalalamika Mlingala, Mswahili, Mchiluba, mulugha yetu ya Congo, leta ile video itakuwa na impact ku communauté internationale. Sasa tutaenda kule ku nani kubaona. Donc le 15, est-ce que bamingi baniuliza le 15 President Makisi kuko batasigner ile maanani yabo ya ile maanani yabo ya maminerais, est-ce que le 15 ni kweli ndo vile au biko je? Hii information sitaki niseme sai, naitia en réserve. Pourquoi mnaweza sema pourquoi President Makisi unaweka vitu ya mingi avec réserve? Oui, parce que kuko benye bangaliki Amerique. Alors siwezi penda kwanza kudétruire masolo yenye iko nafanyika mu Amerique na shie tungaliki donc na procédure ngaliki wazi, mais tunaweza angalia mukote moya mulisikia kuko gouvernement congolais liende kasaccager manyumba fasi moya quelque part, kusaccager manyumba tout ça, kusaisir ma bien za batu, c'est-à-dire benye biko Amérique balidéranger de façon ile kusenyama ya le 15 isifanyike. Naiweka avec réserve, ndabapatia information bien bien le 15. Hii yenye ningesema sai ndaisema le 15 wala le 16, le 17, le bien vile, mais kwa sai naificha kwanza kufatana na démarche ngaliki Amerique. Mais kwa kuyua yangu mie hakuna signature yenye itafanyika le 15. Sasa ilafale nibapatie pourquoi ndo ile déjà kwanza nafichika kufatana na benye biko Amerika barudie pour que nikeleta explication yenyeko clear. Mulisikia rumeur. Tout d'abord haiko kwanza rumeur, tuende ku mulisikia Jean Pierre Bemba gisa anasema. Jean Pierre Bemba anasema anataya ba leader bawili na ba leader ba CENCO tout ça ke biko banatafuta kuéliminer président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo physiquement. Alitaya bale ba leader ya maparti na nataya vile vile ba leader ya CENCO. Mais hapa ndabaonyesha kama kuko rumeur yenye ko vrai, haiko fausse information, hapana. Tshilombo aliutiliser ba mai mai ya kule ku Nord Kivu, ba mai mai ya ku Nord Kivu balivala ile mamadawa ya kusema kia kudisparaître. Je pense ba swahiliphone banayua ile matrique kunani kuvala bana vala mamadawa ya kudisparaître tout ça ke baende bamuue président Joseph Kabila. Or banasababu kama à partir ya Goma président Joseph Kabila Kabange iko na chungwa na ile le peuple swahiliphone yenye nayua anti ya ile mabitu.
Parce que une fois kama uko mwa ile mama solo, ukikuya vile na mwenzako anageuza silipe yenye unavala, unakuwa na uko kumuti, hawezi kudisparaître, hapana, habitakamata. Alors benye banamchunga président de la République ni batoto, benye banamchunga président Joseph Kabila Kabange ni batoto ya Quest. Ile mama solo banaiyo, il suffit tu ufanye ma système yenye bosta dévoiler yote hapa, unaifanya tu vile, en tout cas hata bikuwe je hawezi kudisparaître, hapana, batakuona. Alors balienda, je pense walikuwa kama 4 à 5 pamoja na mwanamke, bote bali bakamata, bali baneutraliser. Ni information iko vrai, banatumiwa na Tshilombo. Alors we uko na accusé, hauna na preuve ke biko banatafuta kukuua, mais wewe tena huyo umoya uko nafanya tena ke uko natumana batu na bana bakamata bote gisi biko sisi 5 na mwanamke umoya, bote banakamatiwa. Donc kwa kifupi balitafuta kuua le rais. Hiyo information iko vrai, haiko rumeur, hapana, mais bote biko neutralisé. Kubenye habayuwe peut-être Goma pour le moment, Goma kuko sécurité moya ya grave. Goma unaweza tembea 24 sur 24 hours kama hauna na problème, amweke ukuwe na nia mbaya, uko mwizi, uko nini pale, hapana. Mais kama tuko raia, utakutana na polisi, habari mzuri, unatokea wapi? Unatokea kukazi, utapita sans problème. Mais kama na uko mnia mbaya, antuka Goma sécurité iko ya mingi sana. Kuhusu Martin Fayulu, bamingi waliniambia niongele juu ya Martin Fayulu, mais bisha kuwa ma réseaux sociaux musha kubiyua, ni kusema tu ke Président Martin Fayulu alikosa gaz. Il faut muyue Martin Fayulu hana na gaz. Kwanza ku élection ya 2023 alitoka na 4,6, 4 4 1 2 3 4. Mu Afrique du Sud, kumbuka mimi nilikuwa superviseur wa centre. Kura ya Martin Fayulu tulihesabia kwa bilole, ha? Mabidole kule ku Pretoria. C'est-à-dire Martin Fayulu hana na vova. Sasa wakati aliona wenzake wanafanya bloc, akakuya jiretrouver déjà ke mie sina nafasi tena, kumbe il faut tu nikimbilie kwa président Felix Tshisekedi, andizake atakuwa premier ministre. Est-ce que ni vya kweli? C'est faux. Felix iko mkutoka mwe masiku atakuwa premier ministre wa nini? C'est rien. Donc président Martin Fayulu iko kamera ya opposition ose ya nani ya Felix Tshisekedi. Donc iko kamera ya opposition yenye iko kule kwa président Felix, benye byote président Felix iko nafanya, donc benye byote opposition iko nafanya, iko nana biambia président Martin, iko nana biambia président Felix Tshisekedi. Et voilà, ndio maana unaona bezabo banamfanya nini, banafanya distance kwa président Martin Fayulu. Alors bamingi baniuliza sana juu ya pourquoi retard ya AFC bar M23, pourquoi retard ya AFC M23 bar Twirwaneho. Bandugu, hapa nitakuwa kirefu kiloko. Hakuna retard iko kwa AFC. Il faut muyue balikuwa mu trêve. Trêve ni kusema tout d'abord walikuwa muma négociation wala dialogue yabo ile ya Doha. Ile kwanza depuis avant-hier il foiré, depuis semaine passée. Bili foiré. Donc Cordo Nanga kufatana na peuple congolais gisi linani ilisema non, président shi hatuna na besoin, surtout ba peuple congolais katangais biko na besoin que en tout cas n'importe quel prix il faut kwanza AFC M23 bar Twirwaneho baache kulibérer fasi ingine, baende kwa balibérer Katanga. En tout cas maappels za Katanga ziko za mingi, c'est-à-dire bandugu kule banateseka na bandugu biko prêt kwa kusema ke basaidie de façon que armée révolutionnaire ifike pale. Alors retard ilikuwa mbili, kama twende muhiyo niveau ya retard. Retard ilikuwa mbili. Retard ya kwanza il a fallu basoda armée révolutionnaire Il a fallu kwanza armée révolutionnaire ijijongeze, itoke Goma, itoke maplace yote, iende mu maposition zote. Kumbuka hakuna mabalabala, bilikamata ta ile étape kwanza ilisha kuisha. Basoda armée révolutionnaire yote shakuwa partout. S'il vous plaît, nasema avec confidence, iko déjà Mkisangani, iko déjà Uvira, iko déjà Kalemie, iko déjà nani Katanga na iko Mumoba. Quelque part batu benye biko mu groupe yangu nili essayer kubaonyesha, angalia basoda betu bale ba armée révolutionnaire benye biko Moba. Donc kuna bakia tu ni kuappuyer tu bouton na vitu binanani. Ok, quand est-ce que ça bataappuyer hiyo bouton? Et voilà, ndo inatafuta kuexpliquer. Balikuwa mu trêve. Trêve iko inakuwaka hata wakati ya Allemagne, wakati ya mavita makubwa makubwa, matrêve ilikuwaka. Trêve iko sasa gisi inakuwa sasa vile ni repos kufatana mko ma dialogue, banafanya repos kiloko, kila mtu atunzishe watu yake benye baliumia tout ça, donc ni repos. Alors armée révolutionnaire Cordo Nanga alikiaona ke peuple congolais iko na besoin ke bafike Kinshasa na biko na besoin na marumeurs ya batu biko nasema oh, peut-être surtout nilisikia voice yenyewe ilitoka kwa ndugu wa Katanga nasema leo ke président banasema ke Felix asha gagné combat, alors bo banasema Cordo Nanga batabeba ku est, Tshisekedi atabeba. C'est faux et archi faux. Armée révolutionnaire AFC M23 bar Twirwaneho habakukuya kuoccuper est kisha bache mwingine ku ouest, rien, haiko vile. Armée révolutionnaire iko naenda mpaka Kinshasa kumfukuza President Felix. Pour que nibambie, pour que muone kama ni kweli, mutaona mwa hii quelques 2 semaines hapa, mutaona gisi vitu vitachanger. C'est parce que balikuwa bana hamwezi kuwa mko mu dialogue, hamwezi kuwa mko maongezi na huko nafanya vita na maisha wawekea ina mambo ya matrêve, haitawezekana, batabacondamner. Et voilà, c'est pourquoi Cordo Nanga na wenzake baliamua kutoka ile kutoka kuonyesha position ya bushie ya maongezi, hatuko tena kule, ndo déjà kunakuwa kunani unakuwa sasa kusonga mbele. Eske basoda biko ready? Oui, basoda biko ready. Je pense entre leo wala jana nilibatumia benye biko mu groupe, nilibatumia 5800 armée révolutionnaire benye balimaliza formation Rumangabo. Je dis bien 5800 militaires armée révolutionnaire ya bakongolais yenye itasonga mbele mpaka Kinshasa. Ya Kisangani ishakuwa déjà, ya Kalemie tayari, ya Uvira tayari, fasi yote tayari. Je pense kubenye biko wananiuliza eske armée révolutionnaire vraiment iko chaud itafika Kinshasa, iko chaud itafika Katanga, itafika Kisangani. I'm telling you, my people, hii ni kweli. Mungoye mu quelques semaines mutaona, il suffit tu baappuyer tu bouton na kila kitu kina nani kinaenda bien. Ile wembe linyoa Goma, na ndo ile ile wembe itanyoa Kisangani, na ndo ile ile wembe itanyoa Kalemie, na ndo ile ile wembe itanyoa Uvira. C'est-à-dire selon gisi Colonel Willy Ngoma alisema, mulimsikia je pense, niliweka mavideo zake mulifata, banakuwa tena karibu ya kuhumilier ba mercenaires ya bwana Felix Tshisekedi, parce que kuko ba mercenaires biko pale Tshisekedi, tuko awe tunayua ku niveau ya Kisangani, bientôt batakuwa humilié ku niveau ya Katanga, bientôt kutakuwa humilié na ba mercenaires bengine benye walitokea Burundi ku niveau ya Uvira, abo ni petit problème, ni batu benye abakwage bana résister sana parce que kampi yabo yote banaweka wapi? Ni Luvungi. Je pense kwa kifupi, bandugu yangu, ndo hiyo nifanye ni synthétiser wala ni summarizing message yangu. Ministre Christian Mwando Nsimba, l'argentier de Katanga, alifanya boulot ya bien mu Assemblée nationale, s'il vous plaît.
Alionyesha bwana Christian Bosembe arudie tena kwa masomo, asikie tu anapurupuka tu kusema ke kuanzia leo msitaji na mtu fulani. No, Kongo haiko ya ule mtu, ule mtu ilifaa taiwe kama kuko kosa alifanya ilifaa mtai. Sasa mtarésoudre problème ya mtu je? Ukifika kunani kujina yake ilifaa mko mnafanya Sasa vile balikuwa wanafanya mu Assemblée nationale. No. Donc ile point balimaliza kuhusu nani President Felix alidésarme basoda bote ya bakongole ya bakatange, akaenda na basoda baluba. S'il vous plaît, ni information iko très sûre. Alienda na baluba ku niveau ya nani ya Katanga, ya niveau ya Katanga Kolwezi Lualaba leo. Alors kuhusu UDPS tunalomba mavideo kuile benye, tunalomba mavideo ya kweli, hapana mavideo yengine nchi ya Force du Progrès benye biko banapigana hizo mamarteau gisi mlituambia mamarteau biko wanapiga batu wa marteau mkichwa, kubavunja migulu tusa, kubapiga mbaya. Force du Progrès mtutumie hazo shie, tuta follow up ku niveau ya nani communauté internationale à partir ya diaspora tutafa vile. General Fantôme, oui, c'est confirmé, iko Goma. Batu ya UDPS biko mkidiba ole bajiorganize baangalie ke nani régime ya Felix iko mkukufa, biko ma distraction, mwenzabo anapiga shite ya sima. Ku niveau nani President Martin Fayulu, President Martin Fayulu iko kamera ya opposition, donc ni kamera ya Felix ya kukua inashota maneno ya opposition impelekeye Felix. Donc kuhusu est-ce que les 15 batasigner, nilisema habatasigner. Pourquoi nilificha ile information? Parce que kuko madélégation zingaliki Amérique, à partir ya ile madélégation iko Amérique, kugisi gouvernement ilienda kuattaquer manyumba zabo tusa, déjà inaonekana ke kuko something wrong yenye ile happen kule ku niveau ya Amérique, bitu habitakuwa tena bien parce que il paraît gouvernement shakuwa na ile information, ndo maana ilienda kuattaquer mabitu byabo juu ingekuwa ke hakuna kibaya kenye kuko Amerika contre gouvernement, habangelenda attaquer kwabo nao bandugu. Donc le 15 hakuna signature. Retard ya AFC M23 bar Twirwaneho hakuna retard, balikuwa mdialogue na vile vile kulikuwa ile trêve hivi déjà wanatoka mdialogue, vita inakuwa tayari paske armée révolutionnaire iko prête, pardon, kwa kila kitu. Kwa leo armée révolutionnaire iko prête kwa kila kitu. Ingine ndasema bandugu yangu bakongole, muévite ya kusema banasema batasanctionner President Kagame, banasema Kagame anakuwa mkulialia. Bandugu, ni madistraction, acheni na ile mabitu, ni madistraction. Voire même hata wanasema President Kagame tosha basoda bako, hatuna na problème, basoda déjà bashakuwa bengi benye habapendi tena hii régime. Unaona, basoda banakuwa bengi. Nilisabu information ya kuonyesha bamaimai biko na colère, baliua nani, bamaimai biko na colère surtout bamaimai ya Swahiliphone, Fuliru, Vira, Babembe baliu, na Banyindu baliua général nani, mzee wetu Sikatenda, yes, balimuua général Sikatenda, je m'excuse. Alors bachef coutumier ya Babembe na ba vrai ba maimai ya Babembe, Bafuliru, Bavira baliandika message bakamtumia President Felix barua mrefu na vilevile video ikamfata kwa kusema s'il vous plaît bafungule baswahiliphone bote, général yote Mswahili ko mule ndani, akuwe Mswahili ya Kisangani, akuwe wa wapi, kaka baswahili bote, akiwa tu général swahiliphone, soda swahiliphone mwanafungiwa, il faut afungiliwe. Chef coutumier alipana nani condition, une fois anakatala biko na uwezo ya kuruka. Alisema wazi, hakuficha pana, biko na uwezo ya kuruka, tukome mchana tukome busiku, banafika ku office na banasaboter avec ma système yabo mystique na banarudia na Felix anakufa.
Hiyo ndio gisi message ilikuwa. Je pense mlifuata hii video na benye bayafata tunaweza tena kuirudisha mu Katumbiste zini, batu batafata batasikia. Merci sana bandugu, alikuwa ni President Semakis. Information ya leo ya semaine mzima je pense ndio hii. Kama kutakuwa ingine tena nitaba update. Mais hii ya le 15 information niko nayo mimi sipendi kuileta kufatana tungaliki ma batu bangaliki kule bangali mu procedure. Thank you very much. Nawatakia kila laheri kwa kila mtu. Asante, ni President Semakis.